Fupi kuhusu taarifa ya upotoshaji inayofanywa na Mwalimu Hancy Mwalyego anayefundisha katika shule ya msingi Msua iliyoko Sumbawanga Manispaa katika mkoa wa Rukwa. Tarehe 10 mwezi wa kwanza 2022 kuna taarifa zilizosambaa kupitia vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii iliyotolewa na Mwalimu Hancy Mwalyego ambaye ni mwanachama wetu wa Chama cha Walimu mwenye namba ya uwanachama CWT mkwaju RK mkwaju SBAM mkwaju 6064. Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Rukwa kimeshitushwa na kusikitishwa na upotoshaji mkubwa wa maksudi unaofanywa na Mwalimu Hancy Mwalyego kupitia kwa waandishi wa habari kwa lengo la kufichua chama, kukichafua chama, viongozi wake na taasisi za serikali kwa ujumla. Na amethubutu hadi kuvituhumu vyombo vya serikali, polisi, TAKUKURU na muhimili wa mahakama kushindwa kufanya kazi yake kwa madai eti wanazuiwa na katibu mkuu wa CWT na mweka hazina wa CWT Taifa. Hata hivyo, baada ya kuchunguza kwa kina, tumegundua kuwa Mwalimu Hancy Mwalyego anatumiwa na watu wasiokitakia mema Chama cha Walimu Tanzania. Aidha, tumegundua pia Mwalimu Hancy Mwalyego anazo changamoto zake kadhaa ambazo tunadhani kuwa ndizo zinazomfanya atapetape hadi kufikia kutafuta huruma ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tunaamini kuwa ana majukumu mengi sana ya uendeshaji wa nchi na hatupasi kumhangaisha na masuala ambayo yanaweza kushughulikiwa na vyombo vingine vya serikali. Hivyo tunaomba walimu, jamii na umma wa Watanzania wampuuze Mwalimu Hancy Mwalyego, kwani amejipa nafasi ambayo hana. Namtaka pia Mwalimu Hancy Mwalyego aache kutumika vibaya, kwani akiendelea hivi Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Rukwa kitamchukulia hatua za kinidhamu kwa mujibu wa katiba yetu ya CWT na kanuni zake. Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Rukwa kinawaomba walimu wa mkoa wa Rukwa kuendelea kutekeleza majukumu yao na kinawatakia maandalizi mema, hasa kipindi hiki ambacho shule zinakaribia kufunguliwa hapo tarehe 17 mwezi Januari 2022.
Tumeshachukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kumfuata Mwalimu Hancy shuleni kwake Msua, tukazungumza naye, lakini zaidi vile vile tumemuita hapa kwenye ofisi yetu ya mkoa, tumezungumza naye na kumuasa aache mambo haya, lakini bado hajataka na bado anaendelea. Na sisi tuna imani kwamba kuna watu ambao wako nyuma ya mgongo wake na tunadhani anatumika vibaya. Tunamusihi Mwalimu Hancy aache, kwa sababu haitamsaidia katika hali yoyote.
Naitwa Mwalimu Huruma Juma Kilingo, mwenyekiti wa Chama cha Walimu Manispaa. Kama ambavyo viongozi wetu wa mkoa wamesema, tuzidi kuwaomba radhi viongozi wetu wa kitaifa wa Chama cha Walimu pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu baadhi ya mambo amejaribu kumnukuu Mheshimiwa Rais na kuyaelekeza huko. Hatujafikia hatua ya hadi mwalimu huyu kuzungumza kwenye mamlaka kubwa kama hizo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano jambo kama hilo, kwa sababu kama ana malalamiko yanayohusu kwenye chama cha walimu anapaswa kufuata taratibu. Sisi ofisi yetu anafahamu ilipo na sisi viongozi anatufahamu, basi alete malalamiko yake kwenye chama chetu, kwa maana kwamba chama cha walimu ndio chama chao. Aje alete malalamiko hayo, tutamsikiliza na tutaona ni nini anataka.
Naitwa Mwalimu Goreti Pasco Matondwa, ni mwalimu katika shule ya msingi Katandala A. Pia ni mjumbe kamati tendaji ya Chama cha Walimu Sumbawanga Manispaa. Binafsi tumesikitishwa sana na matamko ambayo amekuwa akitoa mwalimu wenzetu, Mwalimu Hancy Mwalyego. Yeye ni mwalimu wenzetu, Lakini platform anazotumia kutoa matamko yake, sisi kama walimu wa Sumbawanga Manispaa tunasikitishwa naye kwa sababu bado ni kijana mdogo, bado ana ficha zake, ana malengo yake na pia ni amesoma, angetumia platform ambazo ni sahihi. Lakini pamoja na sambamba na yote, tuhuma anazokuwa anazitoa kwenye mitandao zile haziwezi kumsaidia, angeenda kwenye vyombo vya mamlaka zinazohusika kwa ajili ya kutatua kero mbalimbali zinazohusu walimu. Kama anamtuhumu katibu mkuu, kama ana ushahidi, angetumia vyombo na mamlaka zinazohusika, lakini sio kutumia kuandika kwenye mitandao ya WhatsApp, kuandika kutumia YouTube na nini, ile kitu sio nzuri. By the way, yule ni kijana ambaye tunamtegemea hata katika Chama cha Mapinduzi kwamba ni kijana ambaye anaweza kuongoza vizuri, ambaye anaweza kufanya kitu katika mambo yanayotakiwa kufanyika. Lakini cha ajabu anafanya vitu vice versa. Kama sio mwalimu jamani, kama sio mtu ambaye anaweza kuwa akaiti kuwa mstaarabu, mimi nimuombe tu atumie mamlaka na vyombo vinavyohusika kwa ajili ya kufikisha hilo jambo ambalo unaona linamkwaza au halijamfurahisha linalofanyika na katibu mkuu wa chama cha walimu.